Sana incoming governor Mombasa County, His Excellency Hassan Omar, viongozi wote walioko hapa, waandishi wa habari, good morning. Mimi nitaendelea kutoka mahali ndugu yangu amewachia, na nimesikia kuna swala hili la IEBC intimidation ambayo imeingilia. Tulisikia kanda ile ya Mheshimiwa Junet akiongea na mmoja wa makomishna IEBC wakijaribu kushawishi mkutano na Chebukati. Sote sisi tunajua juzi Chebukati alikuwa afungwe miezi 6 kwa kuvunja sheria, kwa kudefy a court order, na impunity ile iko hapa. Najua hii haitawafurahisha waandishi wa habari. Mimi nimezoea kuwa na kitengo changu cha upekuzi. Tulianza na huyu ndugu yangu Jicho Pevu kabla akuwe mbunge. Tumefanya mambo mingi sana ya upekuzi. Iko mwandishi mmoja wa habari alikuwa Capital anaitwa Michael Mumo. Mumo nilimwandika kazi pale Nairobi Water kama director, lakini Bi Martha Koome, Chief Justice tunamheshimu, wakati alichukua kuwa kama Chief Justice, Mumo aliresign pale Nairobi Water mahali nilimpa kazi, akaenda kidogo KBC, baadaye akakuwa kwa Chief Justice. Najua hii itamwendea vizuri, najua atafutwa kazi, lakini hata akifutwa kazi tutamtafutia kazi mimi na ndugu yangu Hassan Omar na Hasla. Kwa sababu kuna mahali inafika, mliona ile kanda ya judiciary, kuna mahali inafika Kenya inakuwa kubwa kushinda Sonko na kushinda interest za mtu binafsi. Inabidi lazima tuwe tunaongea ukweli, kwa sababu kama ufisadi unaweza kuwa judiciary, mtu ako na muscles kama mimi naweza dhulumiwa kihaki. What about other 40 million Kenyans? Ama wacha Kenya, watu wa Mombasa. Kuna mawido wengi, wajane wengi wamenyang'anywa mashamba hii Mombasa. Mabwenyenye wameonea watu wa Mombasa, wamewavunjia manyumba bila hata kuwalipa fidia. Lakini wacha nikuje kwa hilo swala. Michael Mumo ni chief advisor wa Martha Koome Chief Justice, na alinigusia akaniambia ile dhuluma ambayo imefanyika yeye hawezi kubali. Mimi katiba ilinisaidia kama vile Mkenya wote yule, kama vile ilisaidia Senator Karungo, kama ule mfungwa wa Azimio ambaye ako kwa ballot, ambao mahakama imempata na hatia ikamfunga miaka 67 kwa ufisadi, akaenda jela, akavaa zile nguo za kunguru, akaanza kula maragwe, akaanza kulima, lakini katiba ikamsaidia. Ako na appeal, ametoka, alimaliza term yake ya bunge, na sasa yeye ni mbunge Azimio kule Sirisia. Sitaki kutaja jina nyinyi, nadhani waandishi wa habari mnamjua ni nani. Na mimi nilifuata sheria vile huyu mbunge wa Sirisia alifuata sheria, nika appeal. Senators wenyewe wakifunga Senate juzi walisema impeachment ya Governor Sonko ilikuwa ni ya dhuluma, tulilipwa kila mtu milioni 3 tumpeleke nyumbani. Akina Madzayo waliongea, si mimi. Hiyo ilikuwa ni bado ya ushahidi wangu. Bado kulikuwa na ushahidi wa jaji fulani, sitaki kutaja jina lake, vile alikuwa amemess na ushahidi wangu kule kwa mahakama. Ule ushahidi wote tulikuwa nao. Jaji anasema milioni yangu ni kadhaa, ya mwenzangu ni kadhaa, na amepatwa na nakala. Na ushahidi wangu nikapeleka kwa DCI, nikapeleka kwa Martha Koome mwenyewe, nikaenda nikatestify, tukamshika. Martha Koome akaandikia Uhuru, huyu ni mfisadi. Uhuru akamfuta kazi. Kwa hivyo mimi siko hapa kujitetea, lakini nawaambia iko shida kwa judiciary, iko shida kwa Martha Koome. Mumo aliniambia na nilifanya uchunguzi nikapata Martha Koome na Martha Karua walinunua plot pamoja pale Nairobi Roslyn, ni majirani, nyumba moja. Baada tu IEBC iliniclear, nikapewa cheti usiku wake Martha Karua, na niko tayari kutoa ushahidi kwa koti yote ile, alienda kwa nyumba ya Martha Koome. Na kabla ya hapo Martha Karua, nilikuwa Wilson Airport nikingoja Stephen Kalonzo Musyoka na baba walikuja wakanivalisha kofia, wakaniambia sikiza, unga mkono Abdul Swamad. Kamwambia hapana, mimi nawaheshimu, mimi siwezi piga wananchi wa Mombasa bei, lete gharama zako za campaign tukulipe. Nikamwambia mama hapana, baba, mimi namuita babu, babu hapana, siwezi kupiga bei wananchi wa Mombasa, siwezi kuwa shakbal, mimi naenda mpaka mwisho. Baada ya kukataa hayo, walikasirika, wakaita Martha Koome, niko tayari kutoa ushahidi kwa mahakama yote ile. Martha Karua aka instruct Martha Koome Akaambia Martha Koome, hakikisha Sonko umemalizana na yeye. Baada ya kupewa cheti tarehe 14, tarehe 15 hayo yalifanyika. Apili yangu nilifile miezi 5 iliyopita, iko pale. Sijui walikuwa wanangoja nini. Wakati nishapewa cheti ndo wanaitisha faili yangu. Wale mfungwa alifungwa miaka 67, faili yake pia iko na apili yake haikuharakishwa hata sababu amefika kwa debe. Martha Koome akapewa instructions, na hii ni aibu kubwa sana kwa mahakama kubwa Kenya, Supreme Court, ambayo tuko na imani nayo, kutumika kupiga watu kisiasa. Martha Koome akaitisha hiyo file ambayo iko na pati zaidi ya 10. Kila pati iko na makaratasi zaidi ya peji 4000. Unaimaliza na masaa 24. Na bado katika sababu zile rules za Supreme Court, kawaida lazima uambiwe directions. Wewe leta ushahidi fulani fulani fulani. Nyinyi waandishi wa habari nyote mlikuwa Kwale. Nikawa nimelipa ile advertisers future kwa Citizen na kwa TV47. Tumeweka screen moja Nairobi, moja Kwale na MCS tuko na numbers. Kawaida ya sheria unataka kutoa mtu unapiga unasema Hassan Omar, mimi ni senator wa Mombasa, napiga yes or no. Hayo hatukuyaona. But nimesema vita ya Mombasa si about Sonko. Kabla nikuje UDA. Naongea haya kwa sababu wale vibaka, wale maseudo, ma fake accounts wa Azimio, wale wanalipwa shilingi 500 kwa siku na deep state kutuvamia kwa mtandao. Sisi si watu wa kutishwa na mitandao. Ni haki yangu ya kikatiba, haki yangu ya kisiasa kujiunga na Hustler Nation, kusema mahali niliwachia kisiasa, huu ndugu yangu Hassan Omar aendelee kuwa governor wa Mombasa. Na mimi nakuja Hustler Nation kwa siasa iliyokomaa. Sijakuja hapa kutukana Stephen Kalonzo Musyoka wala Uhuru Kenyatta. Nitapea heshima Kalonzo Musyoka kwa kunishikilia wakati niko na shida zangu. Nitapea heshima Uhuru Kenyatta, tunamtakia mema, anapoenda nyumbani tutamuombea Mungu. Hatuna shida na yeye. Shida, we want change in Mombasa. Shida, we want Deputy President William Samoei Ruto to be the next president of the Republic of Kenya. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuongea ukweli, shida zangu achaneni nazo, nitapigana na haki yangu na najua Mwenyezi Mungu aliye juu siku moja atanipatia haki. Kwa sasa nimekubali kuwa nje. Kwa hivyo Azimio wachaneni na mimi nikiwa nje. Wakati wa vitisho kwa siasa ya Kenya umepitwa na wakati. Nimesema Hassan Omar, mimi, supporters wangu wote tutamsupport akuwe the next governor of Mombasa. Na sirudi nyuma, whether niko na kesi EACC, whether kuna DPP, whether sijui nini, hatujali. Hiyo ndio uamuzi wangu na ni haki yangu. Yale mengine ningependa kuyasema, hayo nimeyaongea media, niko tayari kutestify kwa kesi yote ile, niko na ushahidi wangu. Na ushahidi wangu mwingine ningependa kuongea tarehe 20 Mei, nyinyi wenyewe muli air clip ya Martha Koome akisema governor yoyote ambaye amekuwa impeached hafai kuwa kwa ballot, akijua kwa kesi yangu. Na mimi tarehe 21 nikawaita pale kwangu Kanamai, nikawafanya rejoinder, nikasema huyu Martha Koome asiwahi shika faili yangu yoyote ile, kwa sababu already ashaamua kesi yangu kabla tarehe ya kesi ifike, na hapo kesi yangu haikuwa na tarehe. Kwa hivyo yeye hafai, amemislead wa Kenya wa Kenya milioni 40. Kwanza kwa kuongea mambo kinyume ya katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya haisemi hivyo, hata kama umefungwa unabaki mfungwa, kama uko impeached unabaki impeached. Katiba ya Kenya inasema wewe kama umefungwa ama umedhulumiwa, umeimpeachiwa, lazima uexhaust appeal zako na review zako. Kwa nini mfungwa wa Azimio ako kwa ballot kama Martha Koome alikuwa anaongea ukweli? Kwa hivyo tayari nishapeleka kesi ya kumuondoa JSC kwa kumislead wa Kenya milioni 40, na tutahakikisha tayari kama sheria inafuatwa anaenda nyumbani. Haya, yale mengine ningependa kuyaongea, mambo ya violence Mombasa. Hakuna mtu hana vijana wake. Tukitaka kupasua nchi, kwanza mimi niko na vijana karibu Kenya nzima, lakini kwa sababu Kenya ni kubwa kunishinda mimi, tunapenda usalama, tunataka uchaguzi wa amani. Huyu ndugu yangu Mohamed Ali amesumbuliwa sana, amepangiwa wahuni. Ningependa kuambia ndugu zangu, mimi ndio muhuni wa wahuni. Hakuna kichochoro cha Mombasa hutaniambia, Majengo, Kisauni, Sarigoi, kila mahali. Kwa hivyo mimi sasa nitasimama na ndugu yangu Mohamed Ali. Kama mnajifanya nyinyi mko na wahuni, sisi ni wahuni kuwashinda.
Lakini kwa sababu Mombasa ni kubwa na tunataka amani, naambia County Commissioner Bwana Otieno, naambia regional coordinator na mapolisi wote, mkuwe na usawa. Mimi nimeona hata nikiwa na campaign, hawa watu wa provisional administration wako na ubaguzi vile wanafanya uamuzi yao. Wao si maagent wa Azimio. Na mimi nimekuwa ndani ya system. Zile polls wanaweka kwa magazeti ni za uongo. The next president of the Republic of Kenya as per the NSIS polls ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo team Hustler ikishinda, tuko tayari kufanya na ma RC, lakini waache kuuzia candidates wetu vitisho. Hatutakubali. Mohamed Ali, niko na wewe. Uko wapi? Niko na wewe. Usitishwe, usitishike. Sawa sawa? Tutatembea na wewe kwa hii safari. Mengine ningependa kuongea, niliona jana huyu gavana wetu, mimi namuita jamaa wa shisha, gavana wetu anayetoka akipeana press conference kuhusu watu wa bara, sijui nini nini nini. Sisi tunasema watu wa bara ni wa Kenya. Watu wa bara wako na haki kwa siasa ya Mombasa. Watu wa bara wako na haki, demokrasia inawaruhusu, lakini hatutaki siasa ambayo itatugawanya sisi kama watu wa Mombasa na Wakenya kwa jumla. Tumeishi vizuri Waarabu, Waislamu, Wakristo, Wajaluo, Wakisii, Wakamba, kabila zote. Kwa hivyo naomba tuendelee kuishi hivyo hapa Mombasa, tuache kuuziana uoga, tukuwe na uchaguzi wa amani. Wakati ndugu yetu atabeba msaafu pale Mama Ngina, basi zile shida ndogo ndogo tutaziangazia, tutaziangalia. Wale watu wamevunjiwa manyumba Buxton, wengine wamevunjiwa manyumba Likoni, Mzizima. Sasa notice ziko Changamwe, Chuda. Haya mambo tafadhalini yatakoma, kwa sababu katiba ya Kenya kipengele namba 40 sub article 4 ama article 40 sub article 4 inapatia kila Mkenya usawa ama haki. Kama serikali ya county ama national government inataka kubomolea nyumba mwana Mombasa yoyote yule, hiki kipengele kinapatia mwana Mombasa haki kwanza ya kulipwa fidia na serikali yoyote ile. Ni mambo nimeyafanya kule Nairobi, pale Pangani, serikali ilitaka kujenga manyumba pale, tukaita wapangaji wote, tukafanya valuation, kila mpangaji tulimpatia 600,000 na nyumba moja bure. First priority, nyumba zikisha, mwana Mombasa anafaa apate nyumba ya kwanza. Kwa hivyo haya mambo tutaangalia. Yoyote ule ametolewa kinyume na sheria kwa nyumba yake, amebomolewa, whether ni nyumba ya county, umekaa zaidi ya miaka 12, hiyo mali iko supposed kuwa yako. Hiyo ndio katiba inasema, si Sonko. Tutahakikisha wale waasiriwa wote Mombasa County tumewalipa wale mmebomolewa, na zile nyumba kama zimeuziwa mabonyenye, tuta reverse zile transaction. Watu walikuwa wanaishi pale, tuwapatie nyumba kila mtu free of charge. Hatutaki dhuluma aina yoyote. Na mnajua sasa mimi niko ndani ya serikali ya Hustler, niko na serikali kadogo ambako nitakuja tukae nako chini na nyinyi ndugu zangu wa Mombasa, tukubaliane watu wangapi tuwapeleka kwa serikali, tuhakikishe tunapigana na shida ya ajira Mombasa, shida ya uteja Mombasa. Mambo mengine gavana atayaongea. Kama Mombasa tumezungukwa na bahari miaka twende miaka rudi, watu mpaka leo wako na shida ya maji, wanachoja maji na maplastiki. Kuna project inaitwa desalination, ndugu yangu ataiongelea mahali tunaenda, kwa sababu ya wakati ndio viongozi wengine waongee. Point zingine nitajaribu kuzirukaruka kidogo. Alafu pia nimeona leo asubuhi kwa radio wamesema Sonko amekuja kugawanya kura. Mimi sijakuja kugawanya kura. Mimi nitahakikisha wale viongozi wenzangu wa Wiper ambao tulianza hii safari pamoja na wako na fikra ya kuunganisha na kukomboa Mombasa kama mimi, tutaongea na wao, tukaa nao chini na viongozi wale wako hapa, tukubaliane na wao. Kuna wale wa Wiper tutawa step down na kuna wale pia wa UDA tutawa step down. Tukuwe na mtu mmoja strong, tuhakikishe zile kura zote zinakuja kwa Hassan Omar na William Samoei Ruto. Hatutaki kugawanya hii nchi. Na mambo ya violence nimeongea, nitarejelea. Tumejua ni nani ana fund violence. Ni rafiki yangu mkubwa sana. Akiendelea nitakuja kumlipua hapa. Na tutaambia polisi tumpatie majina mpaka wale vijana ambao wanatumika. Tunajua kuna vijana wamepewa bunduki ya bandia kutisha watu. Kuna vijana wanatumiwa. Juzi huyu ndugu yangu amepigwa mawe, watu wamenyamaza. Mali imefikia hizi siku kidogo, tunataka uchaguzi wa amani na hatutanyamaza tena. Hatutanyamaza tena sababu hii Mombasa yetu ni kubwa kushinda kila mtu. Na narejelea, Ilikuwa si lazima ya Sonko akuwe governor. Niliongea haya maneno, haikuwa lazima ya Sonko kuwa governor, na vile si lazima kuwa Sonko, si lazima kuwa governor. Huyu ndugu yangu ametosha, huyu ndugu yangu ametosha. Mliona pale Mkomani nilienda kama mwanaazimio kujiunga na wao, lakini wale watu wamezunguka babu, wakanipangia, wakanipiga mawe, wakasema nirudi kwetu Machakos. Mimi nasema sirudi Machakos, hapa Mombasa ni kwetu. Mamangu nimemzika hapa Kikoani. Wakaenda mtu akamleta, akalipwa, akatengeneza kaburi yake fake next to kaburi ya mamangu, akaua mamake ambaye yuko hai. Sasa hao watu tayari washalaniwa, kwa sababu Biblia hata Kurani inasema maiti akishapumzishwa atakana apumzike na amani. Walienda wakamesi na maiti, hao watu wamelaniwa. Na lazima Mombasa tutakuwa na change, lazima watu tutawapeleka nyumbani. Na Mheshimiwa Governor, ukishinda, siasa si uadui, hawa watu bado ni marafiki zetu. Sawa sawa, wakiwa pale English Point ama pale Vipingo, wakivuta shisha hao, wapea askari wa county wachunge vizuri. Tuna vita na wao, kwa sababu niko na imani baada ya tarehe 9 urafiki wetu utaendelea. Wao wakivuta shisha yao, wakiangalia Kashirina na Alikiba wakirusha matako. Asanteni sana, Mungu awabariki.